Anajua.
Mpaka watoto wenye wako kwa nyumba. Barudi tu.
Ingine mimi.
Mpaka watoto wenye wako kwa nyumba.
Picha safi. Wamemshikia kwa maaskari waliingia kwa gari wakamfuata hivyo. Wanamrudia chini by the way.
Unampata? Mama wanakimbia.
Sawa, nitachukua.
Huyo kijana pia aliuawa na polisi ama
Tulikata kitambo sana. Yanga, Pioneer.
Wana nini maandamano pia ndio tunamchukua mwingine.
Kushikwa tu ovyo. Yaani kukosa pesa huku ni hatari. Kama pesa anakuachilia, kama una mimi ni biashara yako.
Kuna kijana mwingine amepotea.
Haya, songa tuende, tunakuja.
Mpaka kesho tutaonekana kwa media tukuje tunyonge nyonge mbaya sana.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida. Kifo ni siku moja.
Wewe kitu nipatie tu huko bila.
Nyumba akaenda stage, aliniambia nafika stage, stage ni hapa kona, sijui kama umeona, I think kuna commotion hapo. Alitoka akaenda stage akaniambia atarudi lunch. But hata before afike stage alipita kwa mam, akaenda pia akakunywa chai.
Akarudi stage. Kufika stage nilisikia kuna commotion ya brother wake, walikuwa wanapigana na mtu. So akaenda akaseparate hiyo fight. Akamwambia wewe nyumbani utaleta shida, toka. Kumbe that same fight venye ilikuwa inaendelea, kuna mama hapo kando ana own a bar. Akasema bar yake watamharibia vitu, akacall police backup ikuje isaidie because there were four boys beating his brother. So wakatuanisha watu, akaambia ndugu yake enda nyumbani. So on that event wakiongea hivyo, wakifukuza ndugu yake, gari askari kakuja. Na kulikuwa na some boys pia wame crowd. Unajua vita tu watu wakipigana watu wana crowd. So kila mtu akakimbia, boys wote including the brother. Huyu akashika barabara hii ya maji akakimbia. But huyo askari Kinyanjui ali make sure amemfuata yeye peke yake mpaka chini kwa mto. Na huko ndo the last minute tulimuonea huko, tulisikilia ako huko. So
Kwa majina naitwa Fatuma Abdullahi, mimi ndo mzazi Ali.
kazi.
Kijana wangu aliangushwa ndani ya maji, kuna polisi akamfukuza, akapitisha nje ya barabara, akapitisha hii barabara akaangusha ndani ya maji. Sasa mtoto wangu tangu siku Jumatatu mimi sijamuona. Tumetafuta tumempata ndani ya hiyo sosi hiyo. Baada ya muda kadhaa tulimpata kama mwili imeoza. Baada ya siku 6 tumempata kama mwili imeoza, hata kuna kitu kingine tu kidogo tu ilimshikilia hivi. Alafu kuna mtoto alikuwa anachunga ng'ombe hapo, akampata akakimbia kwa chief ya Simati, akamwelezea. Sasa chief ya Simati akakuja akaona ile maiti mwili, akapiga simu. Sasa ndio tukapata mwili yake hapa. Tunashukuru tu kama nimepata mwili yake, lakini nataka haki yake, haki yake itendeke. Polisi ni kinya mwenye amemuua ni Kinyanjui. Alihakikisha akamkimbisha vile amefika ndani, vile amefika kwa maji akainua mkono juu hivi, ndio sasa kuliko hata watu wengi waliona sasa kuliko aweke bingo, ndio akaamua kutupa ndani na akarudi na bingo yake na ako na pistola yake. Sasa kijana
Na wako wamejihami na nini na mshale, wakaanza kurusha tear gas polisi pande hiyo, na hao vijana naye wakitokea side hizo zingine kurusha nini hiyo mshale, na huyo aliuliwa tu hapo hapo usiku saa 6 hivi usiku. Mwili ilipatikana hapo na ikarokotwa na Probox, na hatujui ni number plate ni nani alirokota hiyo mwili. Na sasa tena vijana wanalilia haki yao tena, mtoto mwenye aliuliwa ni mkaaji wa huku na mzazi sasa analia, na wanataka mtoto tu mwili ionekane ndo wastiri mwili yao. Hiyo ndo sasa chanzo cha kila kitu. Sasa hao vijana wenye wanaleta vurugu hapo wanataka tu kujua haki itendeke na mtoto mwili iko wapi ndo wazike. Sasa wanalilia tu nini kijana mwenzao ndo wajue vile watamstiri mwili yao.
Kulikuwa na furugu hapa na pale, lakini ilikuwa inatulia. Hasa kijana yangu ilikuwa mwendo wa saa 9 hivi nikimtafuta, nikakuja nikawaona, nikaona ako sawa, akatoka. Mimi nikaenda kwa shughuli zangu, nikaa naenda kwa penye nafanya kibarua yangu. Sasa ikifika jioni, kuna ndugu yangu hapa anaitwa Sea ambaye ni kijana yangu mkubwa. Siku hiyo ya Sunday, sasa furugu ilikuwa, wakaingia kwa nyumba, kijana alikuwa kisiagi, ikaanza kufanya kazi mwendo wa saa mpaka saa 2 hivi, saa 3. Sasa kijana alikuwa anaenda kwa nyumba, akakutana na watu njiani kwa kona pale Kipkaren mwendo wa saa 3 hivi. Sasa wakaanza kumchapa bila kumuuliza chochote. Sasa saa hiyo kijana alikuwa anaenda kwa nyumba. Hao watu walipomshika wakamchapa na wakamuingiza kwa gari, inasemekana gari ya Probox. Sasa mpaka wakati huo jioni hakurudi. Sasa ilipoamka Monday ndio tumtafute tumpate, hatukumpata.
Alafu after kitu kama 20 minutes ndio nikasikia kuna gari imembeba. So ile time mimi sasa najaribu kuangalia ni ambulance imebeba yeye, siku understand. So hiyo dakika kama 10 nikatafuta yeye around 1 hour, 2 hours, hapatikani home, hapatikani pali popote. Nikasema maybe kulingana venye amemchapa, maybe ametoroka ameenda ameingia mahali fulani, atarudi kwa nyumba juu ni bro yangu. Mi nikaenda kwa nyumba, kukaa hapo usiku mzima, hakuna. Asubuhi nikapiga hesabu, maybe amelala kwa rafiki, atakuja kwa nyumba. Hajakuja. Jioni kungoja saa 2, Hajafika. Ikabidi nikuje hapa Pioneer Police Station, nikaandikisha statement, nikasema bro yangu alipatikana akichapwa na wenye alimchapa wanajulikana, lakini saa hii wana wao wako tu sawa, wanatembea. Na kuna mwenye amenitishia kwanza mimi maisha yangu, ananiambia nitoke hii town, nisipotoka kuna venye pia mimi naweza go missing.
Tukamtafuta from 21st, tumempata tarehe 26, tukaenda tukamzika. Unaona? That was on Sunday. Sawa. Hiyo Sunday after burial tukakuja kwenda maandamano. Kijana mmoja bado kona akachukuliwa akapigwa, anaitwa Sami. Akapigwa na Keter, akachukuliwa akawekwa kwa gari, hadi leo hatujamuona. This is the picture.
Askari alimfuata mpaka huko kwa mtoni. Baada ya siku kadhaa tukashindwa kijana wetu ameenda wapi. Baadaye tukakuja tukapata kijana ako huko kwa mtoni huko chini amefariki kwa kifo ambacho kilikuwa tatanishi sana. Jambo la pili tena, juzi tulikuwa kwa mambo ya huyo kijana ambaye alifariki. Kijana mmoja. Jambo la pili, tukiwa kwa hiyo maandamano ya kijana wetu Ali, tena tukapata kijana mwingine akapigwa hapo chini.
Hapa wamekuja, tumejaribu sana kuhitaji usaidizi lakini tumeshindikana. Juzi wametoka kuua nani Ali, tumetoka kumzika tena, ndio huyu tumeenda tena Samia hatujui kama ako ama yuko. Sasa tumekuwa na wasiwasi sisi Gen Z, kama watu wa Gen Z tumeamua kufanya, ama mnasemaje? Sasa sisi kama Gen Z na hatuwezi rudi nyuma, na mpaka polisi tunangoja hapa hadi saa hizi, ama karau ndio tunangoja mpaka saa hii, na hatuwezi rudi tena.
Ibia mtu kama anakuibia. Mimi naiba na natafuta, lakini familia wana kitu ya kula, lakini uchungu, kijana ameenda wa kwanza kuona. Mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, naiba, na kuna haki. Nyinyi naomba hata nyinyi mtuibie.
Ni wezi, serikali ni wezi.
Wezi.